Ndugu zangu, maji yamefika hapa kwa sehemu, na kauli mbiu ya mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kauli mbiu yake ni kumtua ndoo mama kichwani. Maji hayo yaliyofika kwa sehemu, maji hayo yaliyofika kwa sehemu, mtu ambaye ni sahihi wa kuongelea jambo hili la maji ni Patrick Mwalunenge akiwa pamoja na mimi mbunge wa viti maalum. Ndugu zangu, natambua kwamba kipindi cha bunge kikianza, wananchi wa taifa hili la Tanzania mnafuatilia bunge, si ndio? Na mimi ni mbunge wa mkoa wa Mbeya, hata hapa Itende pananihusu sana. Kwa hivyo, kwa kusaidiana na Patrick Mwalunenge nitakuwa mstari wa mbele wa kuongelea changamoto za hapa Itende. Lakini Patrick Mwalunenge ndo mstari wa mbele, ndio wa kwanza kuongelea changamoto hizo. Sina mashaka na Patrick Mwalunenge na ninyi hamna mashaka na Patrick Mwalunenge. Ndio maana nimefika hapa kumuombea kula. Kumuombea kula Patrick Mwalunenge, yeye awe mbunge wetu. Patrick Mwalunenge ndio mwarobaini wa kwenda kukamilisha changamoto za hapa Itende. Patrick Mwalunenge oye! Patrick Mwalunenge oye! Ndugu zangu Wanaitende, tusidanganyike hata mara moja. Tusidanganyike hata mara moja. Nyinyi Wanaitende ninawafahamu. Ni watu ambaye ni wacha Mungu. Ni watu ambao mnakitambua Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya kata yetu ya Itende, kwa maendeleo ya Mbeya Jiji ambalo ndio jimbo letu. Lakini pia hapa tuna mgombea udiwani kaka yetu Mwakyusa. Mwakyusa oye! Mwakyusa oye! Ndugu zangu, ninaomba mumchague Mwakyusa. Mwakyusa akiwa diwani wetu anamfikia kwa urahisi Patrick Mwalunenge ambaye ndiye mgombea nafasi ya ubunge. Lakini Patrick Mwalunenge anaongea lugha moja na mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Maendeleo hoye! Lakini wote tunatambua ukitaka chungu kiive ni mafiga matatu. Mafiga matatu yakikaa pamoja, chungu kinaiva, chakula kinapakuliwa, anakula baba, wanakula watoto. Uongo uongo? Haiwezekani. Mtu unaandaa shamba, wewe mwenyewe unafyeka, wewe mwenyewe unalima, wewe mwenyewe unapanda mazao, unapalia, wakati wa kuvuna mazao hayo anajitokeza mtu kwamba yeye ndo ataweza. Alikuwa wapi wakati wa kukwetua? Alikuwa wapi wakati wa kufyeka shamba? Ndugu zangu, naomba tusidanganyike, tusidanganywe na mtu yoyote.